Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wanatupata kupitia Tengwa TV na wale walioko hapa ofisini kwetu. Tunaendelea kuliachilia hili neno na leo tuko volume 12 chapter 4. Niliwaahidi huko nyuma nikasema chapter 4 ni ngumu sana na ni nzito. Ndio maana nilihitaji watu wengi wasilete namna ya mwingiliano kwa sababu nahitaji kueleza sawasawa hiyo chapter. Kuna mwingiliano ambao shetani anaweza akauleta au watu wakauleta wakaondoa ile dhana. Kwa mfano, tumekuwa na mafuriko hivi juzi, huo ni mwingiliano. Mwingiliano ilikuwa tufanye ibada hii kwa namna yake, na nilitaraji kuifanya kwa ukubwa tuweze kusema na watu wengi, lakini kuna mambo yametokea, na kila kitu kinachotokea Mungu anaachilia kitokee kwa majira yale, na Mungu ndiye anayemwagiza shetani. Na niliwaambia huko nyuma kwamba yako mambo yanaenda kutokea 2023 mpaka na 30, mabadiliko makubwa. Wakati tunaiona hii mvua ya juzi, wengi walisema haijawahi kutokea maji mengi kama haya. Mvua zishanyesha nyingi sana, lakini hatujui mvua ilinyesha wapi. Okay, ilinyesha kubwa, lakini kuna ukubwa wake mahali imetokea. Ndio maana tuliona maji mengi ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Dar es Salaam hivyo hivyo, Morogoro na mikoa mingine maji ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya kimwingiliano. Ulikuwa ni msimu ambao nilikuwa nimejipanga na timu yangu kuweza kuachilia ili fundisho kwa namna ya kipekee sana, na watu wakaingia kazini kuweza kuleta ile support ya ule utendaji, lakini barabara zimekatika, mambo mengi yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ikampendeza Mungu kwamba tuwe na ibada ya namna hii leo ili niweze kuachilia hiyo chapter 4. Na ni muhimu sana kusikia, lakini kusikia kusikotokana na neno la Mungu ni mbaya sana. Sasa neno la Mungu haliji tu kama neno. Neno la Mungu linapokuwa linakuja, linakuja kama kitu kisichokuwa rafiki yako. Mara nyingi neno la Mungu linapokuja haliji kama neno, linakuja kama uchokozi. Anachokoza, nataka kuniharibia mfumo wa maisha yako. Leo tunajua sisi neno kuhusu Kristo, lakini wale waliomuona Yesu kwa uso hawakumpokea kama neno. Yesu alikuja kama mapinduzi kwenye ibada za Mafarisayo. Alileta kama mtu anayekuja kutaka kutawala serikali. Anataka kuharibu mifumo fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na hata leo neno la Mungu linapokuja, lile neno, unajua kuna neno na kuna maneno. Kwa hiyo neno linapokuja, watu wengi sana huwa wanajikwaa kwenye lile neno, maana halina urafiki na maisha yao. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kwamba chapter 4 imebeba mambo mazito sana yanayomtaka mtu alipokee neno. Na nimesema neno haliwi neno, haliwi neno kwa sura unaofikiri wewe. Neno likija haliwi rafiki yako, linakuja kama kitu linataka kukuchokoza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni wachache sana. Mfano ukimchukua Musa, wakati neno la Mungu linaenda ndani yake, lilipanda ndani yake likamuondoa kwenye ikulu ya Farao. Halikuwa rafiki. Neno la Mungu lilipoenda kwa Hosea, kusoma habari za Hosea, lilimpeleka Hosea kuwa kama mwasi, mtu ambaye anakwenda kuoa mwanamke wa uzinzi. Neno la Mungu lilimpeleka huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha niingie ndani, tuanze na jambo la kwanza kwenye chapter 4, ile volume 12, chapter 4 volume 12, ili tuweze kuona huko ndani, na kwa sababu tuko watu hapa mbele yako na watu mbele yangu. Baadaye nitaacha nafasi kama mtu anataka kuuliza swali aweze kuuliza, kwa sababu ni vizuri mwalimu anapofundisha watu waweze kuuliza swali, na pengine kupitia maswali yenu yanaweza kawasaidia watu wengine kuweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si watu wengi sana wanaoweza kustiki kwenye wito wao, si watu wengi sana. Tunaposikia habari ya Pentekoste, acha nianze na Pentekoste. Tunapoanza na jambo la kwanza, Pentekoste ni kitu gani? Na mpaka leo utaona duniani kote makanisa ya Pentekoste, sisi ni wa Pentekoste, sisi ni wa Protestanti, sisi ni watu gani? Kuna vitu kama hivyo vingi. Hii ni maana ya Pentekoste. Sasa katika jambo la kwanza Ile Matendo ya Mitume sura ya 2 kwa habari ya Pentekoste. Ni nini hasa Pentekoste na inakusaidiaje? Bwana Yesu asifiwe. Uliwahi kusikia watu wanaimba Roho wa Mungu anapotaka kuomba maombi kwa ajili ya Roho Mtakatifu aje? Watu, kuna wimbo fulani watu wanaimba, Roho atashuka tena. Si mmesha kusikia wimbo? Roho anashuka tena. Hebu tuimbe. Kama siku ya Pentekoste, Roho anashuka tena. Hebu imba tena. Roho
Shuka tena.
Roho
Roho shuka tena.
Kama siku
Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena.
Amen. So unaona wimbo huu? Ni wimbo mzuri sana. Na aliyetunga alikuwa katika roho. Sio kwamba alitokea tu, alikuwa katika roho. Lakini mantiki yake. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 2. Sio unaona wimbo ulivyo? Utaona kitakachotokea hapo mbele. Aliyeimba wimbo huu akauleta na sisi tukaimba, alikuwa katika roho. Lakini unaweza ukawa katika roho na usijue maana ya kuwa rohoni. Na unaweza ukaimba nyimbo katika roho ukapotelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu kama leo watu wanapotea ulimwengu wa mwili, na katika ulimwengu wa roho pia wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kanisa la Mungu la Pentekoste limepotelea wapi? Limepotelea kwenye Pentekoste. Kanisa la Mungu limepotelea huko huko. Wachungaji wamepotelea kwenye Pentekoste huko huko. Sio kwamba wamepotelea mbali, wamepotelea humo ndani. Rohoni. Angalia sura ya 2 ya Matendo ya Mitume, ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Huo mstari wa kwanza. Kwa hiyo wimbo huu unazungumzia hata siku ya Pentekoste. Roho shuka kama walivyoshuka siku ya Pentekoste. Kwa hiyo Roho tunamsii katika wimbo huu, anasema Roho shuka kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste. Okay, hiyo ni siku ya Pentekoste. Pentekoste yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ndio hii. Okay, Pentekoste yuko wapi? Kwa sababu siku ina mwenyewe. Haiwezi kuwa siku bila mwenye nayo. Kwa hiyo katika jambo la kwanza, nini maana ya Pentekoste? Maana yake tafsiri ya utendaji katika ibada ya leo. Watu wameshika siku lakini hawajamshika mwenye nayo. Maana siku ya Pentekoste. Okay, mwenye siku yuko wapi? Sijawahi kuona watu wanasherehekea birthday. Happy birthday to you. Maana yake amezaliwa tarehe kama ya leo. Maana yake huyu mtoto ndio mwenye tarehe hiyo. Kwa hiyo hawasherekei siku ile ya siku. Wanasherehekea, wanampa zawadi mtoto aliyezaliwa katika siku hiyo. Maana yake huyo mtoto ndio mwenye siku. Au huyo mtu ndiye mwenye siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Pentekoste iko wapi? Na waliiacha wapi? Kwa sababu nilipokuwa nikupa utangulizi juu ya Hosea alipoambiwa na Mungu neno la Bwana likamwijia Hosea. Ni watu wangapi leo neno linawaijia na hawezi kulifuata? Kwa sababu leo kanisa la Mungu limeiacha Pentekoste likashika siku yake na likaenenda kwa hiyo siku ya Pentekoste, lakini si Pentekoste.
Kwa hiyo yale matokeo ndani yao yanayoletwa na Pentekoste mwenyewe, yale matokeo hayatokei kwa watu. Kwa nini? Siku ni siku tu, lakini yule mwenye nayo ndio wa muhimu.
Amen.
Mwenye nayo yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 23 ule mstari wa 15 mpaka wa 21. Kitabu cha Walawi, tumuone Pentekoste yuko wapi? Tunamtafuta. Kitabu cha Walawi sura 23 ule mstari wa 15, maandiko yanasema hivi mpaka mstari wa 21. Nanyi mtajihesabia siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mlioleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato 7. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya 7 mtahesabu siku 50, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa. Nilikwambia chapter 4 ni nzito kuliko hujawahi kuelewa kuhusu Mungu, isipokuwa tu ulisikia habari zake, kama Ayubu alivyosema, nilisikia habari zako kwa masikio tu, lakini hujawahi kumuona. Kwa sababu Paulo unayemzungumza alimuona kutana na Yesu. Wewe umekutana na Yesu wapi? Ili tuone mabadiliko, nguvu ya mabadiliko inapoingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, mtatoa sadaka katika makao yenu mikate miwili. Nini maana ya mikate miwili ya kutikiswa? Nitakwambia maana yake. Itakuwa ya sehemu ya 12 ya efa. Itakuwa ya unga mwembamba. Nini maana ya unga mwembamba? Nitakwambia maana yake. Ya unga mwembamba itaokwa na chachu iwe malimbuko kwa Bwana. Nanyi pamoja na hiyo mikate mtasongeza wanakondoo 7. Nini maana ya kondoo 7? Nitakwambia maana yake. Walio wakamilifu na mwaka wa kwanza na ng'ombe mume mmoja wakamilifu wa mwaka wa kwanza na ng'ombe mume mmoja wa kondoo waume wawili watakuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana, pamoja na sadaka ya unga na sadaka zao za kinywaji. Sadaka ya harufu ya kupendeza itasongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Nitakwambia nini maana ya moto. Nanyi mtasongeza mbuzi mume wa mwaka wa kwanza kuwa dhabihu ya sadaka za amani. Kisha kuhani atawatikisa pamoja na hiyo mikate ya malimbuko kuwa sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Nitakwambia nini maana ya sadaka ya kutikiswa. Pamoja na wale wanakondoo wawili watakuwa watakatifu kwa Bwana, wewe na huyo kuhani. Nanyi mtapiga mbiu siku hiyo. Nitakwambia maana ya kupiga mbiu. Kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, msifanye kazi yoyote. Nini maana ya kusanyiko takatifu katika hiyo siku ya Pentekoste? Nitakwambia maana yake, maana ya hilo kusanyiko. Kutakuwa na kusanyiko kwenu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Ni amri ya milele. Anaposema amri ya milele, maana yake haitakoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni amri ya milele mpaka leo, haitakoma. Sikiliza kwa makini. Tuko mstari wa 21. Katika makao yenu yote, katika vizazi vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda 22 huku, pengine nitakusomea baadaye. Okay. 22 nitakusomea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tuko jambo la kwanza. Hivi vitu nilivyovisoma kwako Ndio vinadhihirisha muunganiko wa Pentekoste. Huyu ndiye Pentekoste mwenyewe. Hivi vitu nilivyovisoma kwako ndiye Pentekoste. Halafu ile siku ya hivi vitu, Bwana Yesu asifiwe, ndio kusanyiko, ndio siku yake. Sio, mnanielewa? Okay. Si kwamba naongea na ninyi tu mlio hapa, naongea na ulimwengu mzima. Na ni muhimu sana kama ujumbe huu utafika kwa wachungaji, kama watanielewa, na maaskofu na mitume na manabii, watu wanaosimama kwenye madhabahu za Mungu, wana maombi, waimbaji. Ni muhimu sana kama mtapokea kitabu hiki cha Injili ya Mabadiliko kwa ujumbe huu nilio nao. Ni muhimu sana mpate kujifunza, kwa sababu ni mpaka umepelekwa kwenye kikao pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana ya hii Pentekoste hata wakina Petro hawakuijua, japo walipokea. Ndio maana walipoenenda katika Pentekoste na ibada za ushirika, wakafika mahali wakaliacha neno. Mpaka tena ikabidi Mungu aachilie mapigo, wapigwe ili kurudishwa kwenye Pentekoste. Na ili kuweza kutembea na huyu Pentekoste mpaka maumivu yaingie. Wewe unafikiri katika mabadiliko haya, hapa mimi nakupa kitabu unasikia, lakini utampokea Pentekoste mwenyewe na utamwenzi yeye, sio siku yake, mpaka maumivu yaingie kwako. Kuna maumivu yanakuja kwa ajili ya kanisa la Mungu duniani, mpaka yatakapoingia kwako ndipo utakapoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanaanza ule mstari wa 15, tutaona vipengele 7 viko hapa ndani. Angalia kipengele cha kwanza kinazungumzia kuhesabu sabato 7. Sabato 7 zitahesabiwa, nanyi mtajihesabia tangu siku hiyo ya pili baada ya sabato, tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia sabato 7. Unaonyeshwa ukamilifu wa ibada waliokuwa wamepewa na Mungu. Waisraeli walipewa na Mungu lile pumziko. Mungu alisema wapumzike. Ile siku ya 7 ilikuwa ni siku ya pumziko, kusanyiko kwao, na kulikuwa na sadaka katika mwisho wa zile siku 7. Lakini katikati ya ibada zao Mungu akaleta kitu kipya, akawapelekea amri nyingine. Hii amri ilipoingia, angalia ule mstari wa 16 anasema hata siku ya pili ya hiyo sabato ya 7. Maana yake siku ya pili inaangukia siku ya 50 baada ya Yesu kuondoka. Sasa sabato ya 7 walikuwa wakihesabu siku ya kwanza ya sabato. Maana yake sabato ya kwanza kwa majuma 7, maana yake 7 mara 7 unapata 49. Kwa hiyo ile siku ya 49 ambayo inaangukia kusanyiko la sabato, kuna siku yake ya pili inaitwa siku ya 50. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya 50. Kwa hiyo siku ya 50 ndio ilikuwa sasa inaitwa siku ya huyo Pentekoste, ambayo Mungu katika kuachilia maelekezo hakujitia nguvu sana kuipambanua hiyo siku, ila vitu vinavyounganisha yule Pentekoste ndio Mungu alivizungumza kwa nguvu. Maudhui yake, muunganiko wa yale matajo yanayotajwa, matajo yake ndio Mungu alijikita kwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia vitu ambavyo Mungu alianza kuvionyesha. Ile siku alitaja tu ni siku ya pili. Siku ya pili baada ya sabato ya 7. Siku ya pili maana yake ni siku ya 50, ambapo tumesoma huku hiyo siku ya katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hata ilipotimia. Maana yake katika mwenendo wa kila siku, katika kila mwezi ulikuwa unazidi mwezi na nusu. Maana yake mwezi mmoja una siku 30, 31. Ikienda mpaka siku ya 49 ni kusanyiko kwao. Siku ya pili baada ya ile siku ya 49 Ni siku ya Pentekoste, ni desturi ya Wayahudi, ni desturi ya Wayahudi. Kwa hiyo baada ya Yesu kuondoka, na wenyewe walijua kabisa kuna siku ya Pentekoste ipo, ilijulikana kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza kwa makini. Sasa Mungu akatengeneza utaratibu ambao wao akawachomekea kitu. Angalia kitu ambacho Mungu alikichomeka katika ule mstari wa 22. Kuna kitu kilichomekwa na Mungu ambacho leo ndio kanisa la Mungu limekishika na likaiacha ile Pentekoste. Angalia mstari wa 22. Nanyi hapo mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa pembe za shamba lako, wala msikusanye mazao ya mavuno yote mavuno yako, utaacha kwa ajili ya huyo maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, huku ataanza kuendelea na mambo mengine. Sasa huu mstari wa 22 unazungumzia ile siku ambayo hawa jamaa walikuwa wanakuja pamoja na mavuno. Maana yake ni siku ambao walikuwa wanaenzi maskini, wanabeba mavuno, wanakwenda Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulisikie tu kwa makini. Ni somo gumu sana, lakini najua Mungu atanisaidia uelewe.
Amen.
Nitalimegamega kidogo utanielewa.
Amen.
Niko hapa juu. Sasa anaonyesha udhihirisho wa ile siku ya pili. Akaenda kwenye jambo la kwanza, anaonyesha siku. Ikaeleweka kwamba kumbe ni siku ya pili baada ya sabato ya mwisho ya saba. Ya 49 manake siku ya 50. Ikawa namna hiyo. Ule mstari wa 16b anasema 16b, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Hicho ndio kitu cha kwanza kinachoanza kuonyesha udhihirisho wa yule Pasaka, wa ile Pentekoste. Unga mpya. Tutautafuta unga mpya. Kitu gani? Nini maana ya unga mpya? Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya unga mpya? Okay, nitakueleza. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu ya kumi, sehemu ya 12 za efa. Anaonyesha sehemu ya 12 za efa. Anaonyesha kuhusu ile mikate miwili ambapo kila mtu ataitoa nyumbani kwake ailete pamoja na ile sadaka ya unga ambayo ni sadaka ya unga mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi hapa nikuonyeshe nini maana ya unga. Angalia pende ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Unga mpya maana yake ni nini? Maana ya unga mpya? Mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tuende pole pole. Okay. Hicho ni kipengele kwenye Pentecost maana yake. Twende Marko. Marko sura ya 16. Marko sura ya 16. Ule mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia lugha mpya, anapomaanisha unga mpya, anamaanisha lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unga, aliposema unga mpya, maana yake lugha mpya. Sasa lugha mpya nitaweka pozi, nitakwenda kukuonyesha baadaye namna inavyotolewa huko ndani yako na huko ndani mwako unapotakiwa kutoa. Maana yake ndani mwako ni wapi? Nyumbani wapi? Bwana Yesu asifiwe. Utatoa nyumbani mwako, ndani mwako iko wapi? Wakati ule wana wa Israeli walikuwa wanakwenda nyumbani kwenye miji yao, wanachukua unga mpya na mikate miwili ya sehemu ya efa, wanaleta mikate miwili kwenye nyumba zao za kulala. Okay, nyumba yako ni wewe mwenyewe. Maana yake maandiko yanasema ninyi ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jengo la Mungu, si ndio? Au tupasome Wakorintho wa kwanza Mpaka tusome? Sinaeleweka? Ninyi ni nyumba ya Mungu. Okay, ndani yako kuna unga mpya na kuna mikate, natakiwa utoe sehemu ya mikate. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ndani yako wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama nani? Maandiko yanakuonyesha wewe ni nani. Ile Ufunuo sura ya 5. Wewe kama nani? Sura ya 5 ya Ufunuo. Wewe ni nani? Lazima tuone ni wewe ni nani ili tujue nyumba yako iko wapi. Ule mstari wa 10. Mstari wa 10 katika sura ya 5. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Okay, wewe ni mfalme na kuhani. Kwa hiyo wewe kama kuhani, ndani yako kuna mikate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhani, kuna mikate. Okay, unasema wewe ni kuhani, mikate unaitoaje? Kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania. Na kupanua kidogo ili tu ni tukianza kutembea tutembee. Sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki na tena mfalme wa Salemu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaonyesha mfalme. Okay, yeye alitoa nini kama kuhani? Alimpa nini? Wewe unatoa nini kwa watu wa Mungu? Unawapa kitu gani? Kwa sababu lugha mpya kama unga hauna maana tu kwamba unene kwa lugha. Maana yake unga mpya unatakiwa uwape watu wale. Bwana Yesu asifiwe. Ule unga mpya maana yake ni chakula ambacho kiko kwenye ni Pentekoste, yuko ndani yako. Pentekoste anapokuwa ndani ya nyumba ya kuhani, maana yake kuhani anatoa unga. Unga mpya. Sasa unga mpya unawapakulia watu chakula ili wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ule unga maana yake nini? Kazi ya ule unga mpya kazi yake nini? Kazi ya ule unga mpya ni kuondoa mauti kwenye sufuria. Mauti iko ndani ya sufuria, maana yake lazima iondoke. Inaondoka kupitia unga. Ule unga uko ndani yako. Okay, ni watu wangapi sana wameshauondoa unga? Unga umekuwa na chachu ya kale. Maana sharti unga uwe mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu kwa idadi yake, kama tunahesabu idadi ya watu, tuitafute unga mpya ndani yako ili wapakulie watu unga mpya wale. Kila watu wanapotafuta unga waupati. Unaweza ukawa mhubiri lakini umeshapoteza unga mpya. Kwa sababu si tu dhana kama Yesu alitamaanisha ni ishara kunena kwa lugha mpya, lakini ile lugha isiwe na maana. Kama upya wa lugha hauleti mtikisiko kwa watu, haina maana. Maana tunasoma maandiko haya kupitia lugha mpya ambayo ni unga mpya. Walipotoa kina Petro, hao jamaa wakasema tufanyeje? Kwa nini? Walihitaji mabadiliko. Walisema hiki kitu ni kipya, tunasema sisi tukipokee. Ndio maana wakasema tufanyeje? Petro akamwambia tubuni. Nini kiliwafanya watubu? Unga mpya. Maana walisema sasa hivi ni saa 3 asubuhi. Na hao jamaa tunajua kabisa pombe bado haijaiva. Na Yesu alijua kabisa hii unga mpya usitoke jioni. Kama itakuwa ni jioni pombe zitakuwa zimeiva, itafanana na walevi walilewa. Hasa ni asubuhi saa 3, wamelewa wapi? Desturi ya Wayahudi walikuwa wapike pombe asubuhi. Pombe ilikuwa inaiva jioni. Unga ukaleta mabadiliko ndani yao. Wale wanaume zaidi ya 3,000 wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya ule unga mpya. Okay. Wakati Elisha ametoa maagizo juu ya chakula, watu manabii walikuwa na njaa. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili kulikuwa na njaa. Mmoja manabii akaacha kufuata maelekezo, Akakimbia kwenda kuleta matango mwitu, akaenda kuyatia kwenye sufuria. Alipowapakulia watu wale, kuna mauti sufuriani. Alipopakua chakula watu wakashindwa kula, mauti wakaiona kupitia jicho la kinabii. Elisha akachukua unga. Ni unga gani? Unga mpya.
Hallelujah.
Akautia kwenye sufuria, mauti ikaondoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unafikiri ni aina ngapi ya vipawa Mungu alivyotaka watu waparticipate kwenye huduma, lakini unga mpya ulipopotea ndani yao wakapotea na wao. Namna ambavyo nakuachilia kitabu hiki cha mabadiliko, namaanisha kwamba si tu mhubiri Tengwa atakuwa mhubiri peke yake kwenye huduma ya uamsho. Maana yake kuna watu wanaotrain ili ndani yao unga utokee.
Amen.
Okay, wanapopewa maelekezo juu ya kutoa unga mpya, wanasimama na hicho kitu walichopewa, wanakiacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini ulimwengu una mauti? Mawazo ni mauti, fikra ni mauti, muundo wa mambo, utaratibu wa mazoea, lugha, mazungumzo uliozoea kuongea na watu kila siku ni mauti. Kwa nini unaongea mazungumzo yale yale tu na watu wale wale? Ukiongea na watu mambo yale yale, utahubiri hayo hayo, hutakuwa na kitu kipya cha kuwapa watu, maana una unga mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa nini leo makanisa mengi yamebakiza kwaya? Hakuna unga mpya. Sasa Pentekoste maana yake kule ndani katika muunganiko wa vitu saba, maana yake ni lazima ndani fukuto litokee. Sitaki kusema sasa hivi, nikisema sasa hivi nimemaliza ujumbe. Nataka nikuonyeshe upana wake kwanza. Yule Pentekoste anakaa ndani ya kuhani. Kuhani ni wewe. Nikikuuliza nionyeshe Pentekoste yuko wapi? Nionyeshe Pentekoste yuko wapi? Ukisoma Mwanzo sura 14 ule mstari wa 17 mpaka wa 20, wakati Ibrahimu anakutana na huyu kuhani wa Salemu, kuhani alijua kitu ambacho anapaswa kumpa Ibrahimu kama baba wa mataifa. Alijua napaswa kumpa kitu gani. Mwanzo sura 14 ule mstari wa 17, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mstari wa 18, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Akaleta kwa nani mkate na divai? Kwa Ibrahimu. Anajua kimpasacho kufanya. Ili tendo lilikuwa linafanyika kinabii, likionyesha Yesu kutupa mkate na divai kwa damu yake, ambaye ndiyo Pasaka, damu yake na mwili wake. Lakini Yesu akisha kutupa sisi tule, sisi tunakuwa double.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema yeye aniaminie mimi atafanya ishara kubwa kuliko mimi nizifanyazo.
Amen.
Si ishara kwa maana ya miujiza, wala si ishara kwa maana ya matendo ya miujiza, ni ishara kwa maana ya neno, na miujiza kwa maana ya neno. Maana neno ndio letalo uzima. Mwili haufai kitu, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Kwa hiyo utaona muujiza mkubwa ni kila neno ambalo watu wanapaswa kulipokea kila siku. Watu wapokee kila neno litokalo kwa Bwana. Sasa neno lile ni mkate, maana yake utatoa katika nyumba yako mikate miwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inadhihirisha Pentekoste. Maana yake wewe ni kuhani, leta mikate. Maana kama una mikate, maana yake huna Pentekoste. Kama una Pentekoste, maana yake Yesu hujai kumjua. Leta mikate. Mikate maana yake mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unadhihirisha ile Pentekoste. Nitagusia Pasaka kwa sehemu ambayo hujai kuisikia kabisa. Nijaribu tu kukupa vitu unavyovijua. Okay. Hiyo ni jambo la pili kwenye mambo ya Walawi. Jambo la tatu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Mstari wa 17. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili Ya kutikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kutikiswa maana yake kuvibrate. Bwana Yesu asifiwe. Kuvibrate. Okay, nipe matokeo ya kuvibrate. Si unaona roho akiwa ndani yako una vibrate. Nipe matokeo yake. Kazi yake ni nini? Nini maana ya kuvibrate? Kutikiswa. Maana yake wakanena kwa lugha wakajazwa nguvu. Mahali pale palipoomba pakatikiswa. Hii ishara kuonyesha kwamba huyo ni roho. Okay. Kwa nini vibration imo kwenye simu yako? Kwa nini? Nini maana ya vibration kuwa kwenye simu yako? Twende tu kwenye mfano wa kawaida. Kwa nini? Wale ambao tumejenga mabarabara, wakandarasi wanajua hii na mainjinia. Kuna yale magreda ya kushindilia udongo. Yana vibrate, tik, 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 yana vibrate na yana vibration kubwa sana. Yanakandamiza ule udongo. Kazi yake ni nini? Ule mkandamizo. Si tu kwamba wanakufurahisha wewe. Hata mlio kwenye simu yako ile simu yako inaunguruma, haikufurahishi. Kazi yake ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kumfanya mwenye hiyo simu aipokee kwa wakati, kwamba kuna simu yangu inaita, ili uweze kujua kwamba simu inaita. Kwa hiyo vibration imewekwa kwa ajili ya mtu ambaye hasikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwekwa tu kwa kila mtu. Ndio maana unaweza ukachagua niweke ringtone bila vibration au niweke vibration peke yake. Kuna mahali unatakiwa utegemea kwamba sitaki watu wengine wasikie. Ita vibrate, jamaa najua napokea simu nachukua. Kuna mwingine ni kiziwi, anatumia simu. Kuna ilikuwa mahali fulani kwenye duka moja, akaja mtu anaulizia simu, lakini akaulizia vitu ambavyo vimo ndani ya simu. Moja ya vitu ambavyo aliulizia ina vibration hiyo simu. Alafu kitu cha pili alichoulizia, je, simu hiyo inaongea kwa matamshi? Maana yake ukibonyeza message tick button inaongea. Umebonyeza kitu gani hicho? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ili asikie kwa wale ambao ni vipofu lakini sio kiziwi. Najaribu tu kukuonyesha lengo la vibration ya yale makatapila, magreda makubwa yanayoshindilia, yale malola ya kushindilia barabara, halikufurahishi wewe, ni kufanya udongo ukandamizane ili uwe ardhi iwe ngumu. Sasa ukiona Roho wa Mungu anatikisa ndani, unanena kwa lugha na kutikisika. Hautikisiki ili akufurahishe. Ni watu wangapi wanaomba au wachungaji wangapi wanaohubiri wanalukaluka? Unafikiri kule kuruka ni ili awafurahishe watu? Ule mtikiso mwinjilisti anapokuwa anafundisha anaruka mpaka anavunja jukwaa, unafikiri ni ili akufurahishe wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kazi yake ya muhimu sana. Ndio maana anasema ni sadaka ya kutikiswa. Kutikisa maana yake vibration. Sasa mwalimu, hivi vitu maana yake nini? Ngoja nikuonyeshe kitu. Wakati Yesu anamtokea Paulo, Paulo alipokuwa anakwenda Dameski kuua watu, Yesu alisema ni vigumu kwako kuupiga teke mchoko. Alimwambia Paulo, ni vigumu kwako kuupiga teke mchoko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lilipiga sauti kama ya baragumu, alafu kishindo kikubwa, alafu mtu akatokea ambaye uso wake ni kama jua linang'aa kwa nguvu zake. Nikaanguka nisione kitu. Kwani zile nguvu zinazo Mungu ni kwa ajili ya nini? Ili zimlinde au zikutishe wewe? Nionyeshe nguvu iliyoko ndani. Kama mtikisiko ule ndani yako hakuna ule mtikisiko, kwa sababu lengo la ile vibration iliyoko ndani yako si kwa kuwafurahisha wanaokuzunguka. Ile ni nguvu inayomsaidia Mungu ndani yako ili wewe upate kumhofu Mungu na kutetemeka. Sio kwa ajili ya wengine, ni kwa ajili yako. Watu wanielewi. Nasema hivi, kuvibrate ni kwa ajili yako wewe kuhani, ili uweze kumhofu Mungu. Ndio kunaitwa kutetemeka.
Bwana Yesu asifiwe. Hasa kutikiswa. Ukisoma Isaya ile sura ya 66, Isaya inazungumza juu ya kutikiswa ambayo inaleta maana ya Pentekoste. Maana ya Pentekoste ni muunganiko wa vitu vingi sana, si kitu kimoja, ambao watu wameacha na wamekimbilia siku yake. Siku ni rahisi sana, maana ni siku ya mavuno, rahisi sana. Angalia Isaya 66. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vitu vyote vipate kutokea, vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Kutetema. Hebu sema kutetema. Kuvibrate. Sema kuvibrate. Ni wangapi wana vibrate hata anapopewa maelekezo? Sasa okay, sauti ya Mungu utaisikia lini? Kwa sababu maandiko yanasema Bwana, nitafanya haraka kuyatii maagizo yako. Maana yake mtu anayefanya haraka ni mtu aliyetetemeka. Ni watu wangapi wanategemea watetemeke kwenye ndoto, lakini si kwa neno la mtumishi. Wakiomba na mtumishi hawezi kutetemeka, lakini anasema nitatetemeka nikiona kwenye ndoto. Nikikimbia usiku nikiona maono nitatetemeka. Wakati wakina Petro anasema hatuwezi sisi kuliacha neno. Okay, hilo neno liliwapelekea watu kitu gani? Liliwapelekea neno, watu walisikia watetemeke mbele za Mungu, watetemekea lile neno walilosikia. Ni mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, atetemekae alisikiapo neno langu. Mtu ambaye ana sadaka ya kutikiswa. Kule kutetemeka ndiyo sadaka ya kutikiswa. Kama utetemeki, maana yake tetemeko bado, nguvu ya Pentekoste haijakuijia. Sasa kutetemeka si tu kule kuomba na kunena kwa lugha, maana ukimaliza kunena kwa lugha na kuomba unatumu, unaagizwa jambo. Sasa unapoagizwa jambo unaenda kizembe au unaenda kwa kutetemeka? Kwa sababu ufanisi wa Mungu ndani yako ni pale unapotetemeka ukifanya maagizo yake, huku unatetemeka. Kama unafanya maagizo ya Mungu utetemeki, maana yake hutajua kazi ya Mungu unaifanyaje. Acha niame hapo, yako mengi. Turudi jambo la tatu. Jambo la tatu, kama mwenye masikio asikie tu, ambaye hataki kusikia, hata kama nitaongea kwa njia gani anaweza tu asielewe. Jambo la tatu, hiyo ni sadaka ya kutikiswa. 17, mtatoa katika makao yenu mikate miwili. Tumeshatoka hapo. Okay, twende, ni mstari ule wa kipengele B. Jambo la tatu liko 17b ya 12 ya Efa, itakuwa ya unga mwembamba, ya unga itatoka na chachu, itatokwa na chachu, iwe malimbuko kwa Bwana. Tutafute unga, tutafute unga mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya unga mwembamba? Hivi vyote ni Pentekoste. Huyu ndio Pentekoste. Halafu siku ile ya 50 ndio siku yake ambayo inatimizwa ndani yako wewe kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nini maana ya unga mwembamba? Muunga mwembamba maana yake, unajua ni kwa nini ninakutafutia maandiko kwenye Biblia wakati kitabu kimo ndani yangu? Nilipaswa tu nifungue kitabu kilicho ndani yangu, hata nisisome huku. Unajua kwa nini nakufungulia huku? Ni kwa sababu umeasi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninapofungua haya maandiko ni kwa sababu ya kukuondoa kwenye uasi wako, kwa sababu walioasi ni wale walioamini. Mtu ambaye hajaamini hajaasi. Watu wanielewi. Kuasi kunatokana na urafiki au chama kimoja ambacho kinakubaliana kwa sera na mipango na miundombinu, sio mnaita nini kule, nafikiri wale wanasiasa wanajua mitazamo, wanakubaliana, ndio inaitwa urafiki, mnashikamana. Uasi Ni kule kutofautiana kimtazamo, sera na mipango na makusudi. Huyu akiachana na yule mtu manake ameasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakufungulia Biblia kwa sababu umeasi. Sikwambii tu wewe uliyeko hapa, namwambia na yule aliyeko mbali. Ndio maana nafungua kukuonyesha kwamba hata ndugu yangu pia mwingine naye aliandika habari kama hizi. Kwa sababu Paulo alipokuwa akizungumza katika Waebrania, wakati Paulo anaandika barua kwenda kwa Waebrania walikuwa wanazichana. Akituma barua wanazichana. Waebrania maana yake waliookoka, walokole. Kwa nini walikuwa wanachana? Waefeso walikuwa wachana, maana ni watu wa mataifa. Wakolosai hawajawahi kuchana. Warumi hawakuchana. Ila waliochana ni waliokolokole. Wanaopingana Mwalimu Tengwa na nguvu ya mabadiliko ni wachungaji na maaskofu na wanafunzi waliomo makanisani washirika. Maana yake walokole. Wayahudi ndio wanaochana. Waliomtupa Yesu kwenye wakataka kumtupa na wampige na kwa mawe ni Wayahudi, sio wengine. Kwa nini walitaka kufanya namna hii? Kwa sababu wameasi. Kwa hiyo Paulo alipoona vitabu vyake vinachanwa, akaondoa jina. Jambo la kwanza, ikaandikwa tu waraka kwa Waebrania. Jambo la pili alilosema, alikuwa anaandika mtunga mashairi mmoja alisema katika kitabu chake, kwenye Torati, kwenye Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipoona Paulo anaandika, lakini anachoandika kinatokana pia na Torati yetu, wakakihifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo alikuwa na mafunuo ambayo maandiko yanazungumza mambo mazito kwa habari ya vitu alivyokuwa navyo. Acha tusome, nikuonyeshe na huyo huo unga mwembamba. Mwembamba, nini maana ya mwembamba? Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili, nikuonyeshe huo unga mwembamba. Nini maana ya unga mwembamba, ambayo ni jambo la ngapi? La nne. Jambo la nne. Ni la nne. Okay. Kwa jambo la nne. Okay. Wakorintho wa pili sura ya 12. Angalia kitu ambacho Paulo alihitaji kukiachilia lakini akashindwa, maana watu wameasi. Anasema hivi, mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14. Alikuwa anajizungumzia yeye ambaye alikaa miaka 14 akiwa Bwana anamfundisha. Miaka 14 hajafanya kikao na wanadamu, wala maaskofu, wala mitume, wala manabii. Miaka 14 anafundishwa na Bwana na anaona maono. Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili pia sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu, maana yake ni yeye mwenyewe. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Anarudia neno lile lile, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika. Okay, kuna maneno yasiyotamkika, yaani hayawezi kutamkika. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kitabu cha Injili ya Mabadiliko nina maneno ambayo hayatamkiki. Kwa hiyo ninaposhindwa kuyatamka, natafuta mifano ya kawaida. Hiyo mifano ya kawaida naitoa kwenye Biblia ambayo imerahisishwa. Maana haya yasiyotamkika ni yako katika roho. Sasa desturi ya mambo yaliyo katika roho lazima yatafsiriwe na mwili. Kazi ya mwili ni mkalimani. Nilikwambia kule nyuma, sijui kama nishawahi kukwambia. Kazi ya mwili, mwili ni mkalimani. Ukalimani wa mwili ni kutafsiri mambo ya roho. Ndio maana Mungu anautaka mwili aubatize ili viungo viwe sadaka, ili mwili utafsiri mambo ya roho. Kwa mfano, neno upendo ni roho. Upendo ni roho. Sasa neno upendo halitafsiriwi mpaka umempa mtu kitu. Na haumpi mtu kitu ambaye amekupa, unampa ambaye hana uwezo wa kukupa ili asikurudishie. Sasa kinachompa ni mwili. Upendo unapokelewa kwa nje, lakini tendo lake linatokea katika roho. Kwa hiyo nikikuhubiri upendo katika roho siwezi kuutamka, maana hayatamkiki. Lakini sehemu ya ufunuo tunaweka katika mwili. Maana yake mpe jirani yako chakula, asiye na nguo mpe nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo unaudhihirisha kwenye mwili. Kwa hiyo kazi ya mwili ni kutafsiri mambo ya roho.
Na aliye katikati kama mkalimani, kama huyu mwili anapokuwa na tafsiri kama mkalimani, kuna mtu mwingine ambaye amewaunganisha. Huyo mtu mwingine aliyewaunganisha roho na mwili anaitwa imani. Yeye ndiye anamtambulisha roho kwa mwili na mwili kwa roho, anawatambulisha wajuane. Maana mwili, imani isiposimama katikati ya roho na katikati ya mwili, maana yake mtu huyo atakuwa anapingana. Maandiko yanasema roho mwili utamani kushindana na roho, na mwili na roho kushindana na mwili, maana hivi vimepingana. Nani atavipatanisha? Imani. Kwa imani ndiye anayekuja kusema wewe mwili, mpokee huyu jamaa, ni mtu mzuri sana, ana vitu vya Mungu vizuri, atakusaidia. We mtafsirie mambo yake. Ukiona kuna ushindani mkubwa, maana yake hakuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Ninakugusia tu ndondoo kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna semi ninazo ambazo siwezi kuzitoa mahali, ila najaribu kukutafutia lugha ya mwili ili ujue kuenenda. Ndio maana nakuja kwenye maandiko haya. Sasa Paulo wakati amefikiriwa na haya maono akasema, haijuzu mwanadamu hayatamkiki, ambayo haijuzu mwanadamu hayanene, hayaneneki. Rikasei molen. Kwa habari za mtu huyo kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, ijapokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini nitajizuia, ila mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu na kuyasikia kwangu. Maana yake akajifanya mnyonge, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo. Nalipewa mwiba katika mwili wangu, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi kwa ajili ya kitu. Angalia sana kuonyesha ule unga mwembamba kazi yake. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, kwa maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia unga mwembamba, maana yake udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa udhaifu ndio, simaanishi udhaifu unyonge, ule unyonge wa kutokuweza mambo ya Mungu. Napomaanisha udhaifu namaanisha unyonge, unyonge wa kupondeka. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mnyonge wa kupondeka, maana yake ni sehemu ya ule unga mwembamba ndio unakuwa Pentekoste. Kwa hiyo hilo jambo la nne linakufanya uingie kwenye mlango mwembamba. Maana kama haujawa na sadaka ya unga mwembamba, huwezi kuingia mlango mwembamba. Hutaingia. Kwani wanawake wangapi leo wamekuwa kama wanaume hata kauli zao nyumbani? Unajua ni kwa nini? Hawana Pentekoste ndani yao. Unaona watoto wanabishia wazazi wao mpaka wanapiga wazazi mpaka wanaua. Kwa nini? Hawana sadaka ya unga mwembamba. Kwa sababu unga mwembamba manake ni uwe dhaifu ili uwezo wa Mungu ukae. Sasa kama wewe ni ngarambe, maana yake mlango mwembamba huwezi kupita. Unapozungumzia Pentekoste, maana yake lazima unyenyekee. Huu udhaifu maana yake uhesabu si kitu, mimi sina kitu. Ukinisukuma huko sawa, naanguka. Ukinisukuma pia huku naanguka. Ukinipiga shavu la huku nageuza la huku. Wangapi leo akipigwa la huku anasema tunapigana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata familia nyingi zimeshindikana. Kwa nini? Mwanamke nani mwanaume. Kwa hiyo hawezi kuingia kwenye ule ubavu, hatoshei. Maana mpaka ubavu uwe mwembamba, utoshee kwenye ubavu pale, hautoshi. Kwa sababu sharti mwanamke ni, kumbuka mwanamke ni ubavu. Sifundishi ndoa, na kutoa tu mfano. Udhaifu huu Paulo aliosema ni kitu gani? Sasa Mungu alipoona jamani nimempa mafunuo makubwa, akasema nikimwacha namna hii Paulo, dunia itakalika. Akamtuma mjumbe wa shetani, mpige huyu jamaa ili awe dhaifu katika sehemu fulani, awe na udhaifu. Udhaifu huu utamsaidia, sio udhaifu katika roho, udhaifu ambao utamfanya Paulo awe mnyenyekevu. Maana yale mafunuo yalimfanya Paulo kuwa kama Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema hatuwezi kulingana, japokuwa nimekuonyesha siri nyingi, hatulingani, lazima nikupige na haka ili uweze kuwa mwembamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu wangapi leo maaskofu wa wafalme, wachungaji wafalme, manabii ni wafalme leo? Sio simaanishi wafalme ambao Yesu alisema nimewafanya kuwa wafalme na makuhani, wafalme wa dunia hii wanaowatawala watu kwa ubabe. Maana yake hawana Pentekoste ndani yao, kwa sababu ule wembamba ndio utakaokupelekea kuingia katika mlango ulio mwembamba, sawa na Luka 17:20. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka lakini wasiweze. Sasa mlango mwembamba wanaingia walio na sadaka nyembamba ambayo ni Pentekoste. Jambo la nne hilo. Jambo la tano, twende jambo la tano. Tuko pale pale Walawi. Nanyi pamoja na hiyo mikate mtasongeza wana kondoo saba walio wakamilifu wa mwaka wa kwanza, na ng'ombe mume mmoja. Huku ng'ombe na kondoo, nisiende waume wawili, acha tu nisemee, maana nikipanua sana kadiri ya kwenu itavuka, mtavuka kiwango, mtachanganyikiwa. Acha niende kondoo saba ambao wanakamilisha Pentekoste, wanatakiwa watolewe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo saba. Angalia maandiko yanasema, acha nirudie, wa mwaka wa kwanza. Hawa kondoo saba wako kwenye mwaka wa kwanza, inayodhihirisha hiyo Pentekoste. Acha nirudie huu mstari, watu hawawezi kunielewa. Nanyi pamoja na hiyo mikate, yani manake anaifungamanishia pale, pamoja na hiyo mikate, angalia kitu mtakachounganisha nacho cha ngapi? Cha tano, si ndio? Mtasongeza wanakondoo saba. Mtasongeza, maana yake mtajumuisha, ndio akamilike Pentekoste. Hawa kondoo saba ni wakoje? Wakamilifu, wakamilifu. Okay, tuende kitabu cha Isaya sura ya 11. Isaya sura ya 11. Tuwaone kondoo saba. Mungu alimaanisha nini kusema kondoo saba kwa leo? Kipindi kile Waisraeli walitoa kondoo saba kabisa. Okay, leo utafanya nini? Leo utafanya nini? Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi lake litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Wala hata hukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki. Anaposema kwa haki, anachukua haya sisi haya ukiyasoma, roho ya maarifa, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya hekima ya kumjua Mungu, roho ya ufahamu, yako sita. Mstari wa 4, na kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Nani Yesu anakuwa nani? Maana yake Yesu amejizalisha anakuwa wewe. Kwa hiyo roho ya hekima maana yake inaingia ndani yako. Huyo ni kuhani. Roho ya maarifa ndani yako ili ujue kuingia na kutoka na kuamua. Roho ya kumcha Bwana maana yake ikae ndani yako. Roho ya uweza na shauri maana yake wewe. La mwisho la saba, haki. Hiyo haki haitoki kwa haki ya matendo ya sheria. Haki itokanayo na imani. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaanisha utatoa kondoo saba, maana yake hivi ndivyo vitu saba vitakavyokusaidia ndani yako, vinavyokamilisha Pentekoste. Ndio maana hazungumzii tu Yese, anazungumzia tawi litakalotoka katika mizizi yake.
Litazaa matunda. Sasa ukumbuke kuna vitu vimetajwa hapo. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Maana yake Yese sio shina. Angalia shina la Yese. Yese anakuwa jina, liko shina. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake linaitwa shina kwa jina la Yese. Matawi ni sisi, shina ni mzabibu ambaye ni Yesu. Au ukisoma ile 15 Yohana, ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 15, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu litakalozaa nitalisafisha. Linazaa nini? Maarifa, hekima, roho ya uweza, roho ya kumjua Bwana, roho ya ushauri, na haki yake itatoka ili iende kwa maskini ikaamue sawa sawa. Maskini ni wanadamu gani? Wakusaidie. Kazi ya maskini wanakusaidia wewe kutenda ili roho yako ipate thamani. Anaposema maskini watahubiriwa habari njema, maana yake watu wasio na kitu na wanyenyekevu wa dunia, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia. Sasa haya yako sita, maana yake yanabebwa na lile tawi. Wewe ndio tawi unayebeba. Shina ni Yesu. Yese ni jina la ule ukoo wa Daudi ambaye Yuda anatokea huko. Linda raba santa rabakuri. Tafuta maarifa kwa watu wa Mungu kama utaona. Alafu anasema mimi ni Pentekoste. Tafuta maarifa, tafuta hekima ndani ya watu wa Mungu kama yako, kama utaikuta. Tafuta uweza wa Mungu ndani ya watu wa Mungu kama utaukuta uweza. Watu hawanielewi. Katafute ushauri kama utaupata shauri. Katafute kumcha Bwana. Yako mengi, yako sita. La saba, haki. Na haki yake itakuwa katika nini? Angalia, na haki. Kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kupitia wewe. Wewe ndiye tawi unayebeba haya. Jambo la sita, nisikae sana hapo na kuonyesha Pentekoste ambao watu wanasema sisi ni wa Pentekoste. Kweli tuna Pentekoste kweli? Kweli tunayo. Twende jambo la sita. Jambo la sita iko 18:6, 18 kipengele C. Na sadaka zao za kinywaji na sadaka ya harufu ya kupendeza iliyosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Anaonyesha moto, kwa njia ya moto. Maanake hivi vitu vyote vinaunganika kwa njia ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Huu moto tunaupata wapi? Moto. Twende 3, Injili ya Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3. Tunaitafuta Pentekoste, tutafute moto. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Kwani mimi nawabatiza kwa maji kwa njia ya toba, bali yeye aliye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili kuvichukua hata viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Moto unakamilisha Pentekoste. Kazi ya moto ni nini? Kuchoma, kuivisha, kuiva. Kama ni mhubiri, ivisha neno. Kama ni mwombaji, unaivisha kwa moto.
Chochote unachokifanya lazima kipite kwenye moto. Ndio inakamilisha Pentekoste. Ndio maana ukisoma ile sura ya pili tulipokuwa tunasoma muda ule, angalia kitu cha ajabu kilichokuja kuwatokea. Ule mstari wa pili, sura ya pili ya Matendo ya Mitume mstari wa pili, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Hiyo ni siku ya Pentekoste. Manake na moto, vyote na moto. Kazi ya moto ni kuchochea, kuivisha kitu au kuchoma. Ndio maana utaona ule utendaji ulioanza kufanyika pale Yerusalemu, ule mstari wa 14 sura ya pili, angalia kitu kilichoanza kutokea. Ule mstari wa 14 na wa 37 kuonyesha moto. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akamwambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Hiyo ni 14. Haya maneno yake yakaishia wapi? 37. Waliposikia hayo maneno wakachomwa mioyo yao. Wakachomwa na nini? Na moto. Wakachomwa na moto kwenye mioyo yao. Maana yake lile neno lilienda na moto. Kazi ya moto ni kuchoma, kudhihirisha ile Pentekoste. Angalia walipochomwa, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Ndio Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu. Jambo la saba, ukienda Waebrania 12 nasema ile 28, maana Mungu wetu ni moto ulao. Utamalizia hicho kipengele cha sita. Mungu wetu ni moto ulao, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, maana Mungu wetu ni moto ulao. Unafanya mambo kizembe, huna ule kitu cha kuivisha. Unajua si tu kwamba Mungu anataka maombi na wala kwamba tu Mungu anataka sadaka na moto. Maombi bila moto haya sio maombi. Sadaka bila moto, sadaka hivi. Ndio maana Mungu alipowaambia watoe sadaka, akamwambia wekeni madhabahuni, mkoke na moto. Ili sadaka iteketee inahitaji moto. Wangapi leo wanatoa sadaka watii na moto? Kwa sababu ule moto lazima utoke ndani yako. Mtu anatoa sadaka wala hata hasikii kwamba ametoa. Manake sharti ukitoa sadaka iliyopikwa lazima moto uwake kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wangapi wanatoa sadaka wala hawasikii moto? Wanatoa. Sasa Mwalimu Tengwa ametuambia tutoe sadaka, tunataka kujenga nyumba ya maombi. Anatoa tu sadaka. Ana mshahara wake milioni 1, anatoa 50,000. Moto utawaka hapo? Ana milioni 1 amepata, anatoa 100,000. Kuna moto utawaka? Ukitaka moto uwake. Yesu alisema nimekwisha kutupa moto. Sikuja kuleta amani, bali upanga na moto. Tupa moto. Kati ya baba na mama, mtoto na mama yake, mtoto na baba yake, nimetupa moto. Na moto ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini tena nitakalo? Uache uteketeze. Wewe ukitaka kugusa uone moto huu wa Pentekoste, gusa mali ambayo imeshika moyo wako ili moto uwake. Na ukiwaka uache wake, usiuzuie. Maana Yesu alisema, na moto nimekwisha kutupa duniani, na ikiwa umekwisha kuwaka, ni nini tena nitakalo? Uache uwake wenyewe. Sasa watu wangapi ambao wanajiita wa Pentekoste hawajawahi kutoa sadaka na kuzitia kwenye moto? Kwa sababu sadaka ambayo itakufanya usikie moto unawaka ni sadaka ambayo inakuacha kweupe. Umepata mshahara wako milioni 3, unasema Mungu nakupa milioni 2,500,000. Acha iteketee. Moto wake. Budget utataka kugusa kwenye ada? Sijalipa ada za watoto, moto unawaka. Kama umepanga nyumba, sijalipa nyumba, moto unawaka. Huo moto ndio Pentekoste. Unataka uende kanunue nyama, tutakula dagaa, moto unawaka. Unapea mbili za viatu, watoto wanapea moja moja, unataka uonyeshe, hakuna, haiwezekani. Vaini ndala hizo hizo, moto unawaka. Huo moto ndio unachoma sadaka. Kama sadaka haipiti kwa Mpentekoste, anayejiita Mpentekoste, haujawaka moto bado. Unajidanganya tu.
Ndio maana wa jamaa kwenye Pentekoste yao walipokwisha kufanya ishara ya miujiza na watu wakaokoka, watu walipokwisha kuokoka na kulisikia lile neno zuri, lile neno lilipoingia ndani yao, kila mmoja akauza alivyo navyo. Moto umeingia, wakatoa sadaka, moto unawaka, mashamba yakauzwa, nyumba zikauzwa, nini, mali wakatoa. Wakina Dorcas kazi yao kila siku alikuwa atafuti vya kwake nyumbani, kila siku anashonea wajane nguo, kila siku. Moto unawaka. Si moto. Pentekoste gani sio na moto? Wao Pentekoste wamefanana tu na watu wa madhehebu mengine, wanasema na sisi ni wa Pentekoste. Sadaka isiyokuwa na moto unamtolea nani? Unamtolea Dagoni. Lazima moto wake ndani. Unagusa bajeti hata luku unashindwa kununua, sema hii moto kweli. Na Mungu anasema kwa kuwa umenifanyia namna hii, hutapungukiwa. Si nitakujaza kiasi ambacho mataifa watakupigia magoti. Unajua kwa nini ile mara mia watu hawaioni leo? Ile mara mia. Maana moto hamna. Mjaribu Mungu uone. Ndio maana watu wana maneno mepesi mepesi. He. Au unataka nikupe ushuhuda wangu? Wakati moto unapita kwenye familia yangu, moto unawaka. Familia, moto. Acha ule, acha uwake. Baba tunaungua, ungua. Ni sadaka kwa Bwana. Pitisha kwenye moto kweli kweli. Na ndio maana ukiona Zekaria, kitabu ambacho kinahusu unabii niliyotumwa kwao, ile sura ya 13, anasema na lile kundi la tatu nitalipitisha kwenye moto ili niwajaribu kwamba wamekuwa dhahabu au la. Maana sharti kila dhahabu ipitishwe kwenye moto. Sasa Mungu alipozungumza kwenye hii Walawi juu ya kuonyesha hiyo Pentekoste, watu wanafikiri ni kawaida. Harufu ya kupendeza iliyosongezwa kwa Bwana kwa ajili kwa njia ya moto. Kwa hiyo hii harufu haitoki. Mungu anasema ananuka, harufu mbaya kama ya Kaini inakataliwa. Harufu nzuri inatokea kwenye moto, kitu kilichoiva kikipikwa sawa sawa. Oh, hiyo nyama imeokwa vizuri, unaisikia kwa sababu iko kwenye moto. Mungu mpaka aseme hiyo sadaka yako nzuri inanukia, imepita kwenye moto. Moto maana yake wewe imekupitisha wewe ndani, imekumesikia maumivu. Nilikuwa na milioni 2, nimempa Bwana yote. Kila ukigusa maisha hapa haendi. Mwezi mzima unapitia wakati mgumu kwa ule mwezi, ndio moto huo. Unasema sawa, Bwana anasema kwa kuwa umenifanyia namna hii, sitakuacha wala sitakupungukia. Wanafikiri watu wanamuona Mungu au wanatania tu. Angalia jambo la saba. Rika sandarabakuri. Ule mstari wa 21 wa sura ile ya 23 ya Walawi. Nanyi mtapiga mbiu siku hiyo, kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Ni amri ya milele. Na hapa nakuonyesha mbiu. Jambo la saba inaonyesha mbiu. Tuitafute mbiu. Kawaulize wa Pentekoste kama leo kuna mbiu imebaki. Hakuna mbiu. Unajua ibada za leo ni za kujifurahisha wenyewe. Watu wanapiga magitaa, wanacheza, wanakata viuno. Ndio maana utaona ibada za leo watu wanatamani kuvua nguo wawe uchi, wanakata visketi vifupi. Kwa nini? Ibada ambazo hazina mbiu. Unajua zile nyimbo tulizokuwa tukiziimba nyakati zile, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, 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 sitarudi. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi. Piga mbiu.
Hiyo ni mbiu. Kulikuwa na nyimbo za kupiga mbiu. Unafikiri kulikuwa na shangwe za kuimba kwa furaha namna hiyo? Wakati Bwana ameangikwa msalabani kwa ajili ya kanisa, ametuandalia mbingu mpya, mbiu hakuna. Pentekoste gani? Mteteni Yesu mlio askari, inueni bendera mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatutoshi, hata washindwe pia hatu.
Amilinde.
Hiyo ni mbiu. Nyimbo za kupiga mbiu, wapige mbiu wapendwa. Watu walikuwa wanapiga mbiu nyumba kwa nyumba. Leo kila mtu anaona sawa ameokoka. Watu vijana walikuwa wakai, tulikuwa tukai nyumbani, tunafunga tai, tunakwenda tumefunga nyumba kwa nyumba. Oh, Yesu ameingia nyumbani humu kwenu, mjueni Bwana. Oh, tuna dini yetu, tunaanza kumpekurua, tunapekua Biblia, tunapakua maandiko, tunapakua shuhuda. Mtu anasema naokoka. Nini? Kuna mbiu. Leo kuna mbiu. Mbiu gani? Wamama wapigi mbiu, vijana wapigi mbiu, hakuna mbiu. Maana mbiu ndio inaleta upentekoste, kutofautisha na ibada zingine. Anasema oh, unajua tunataka tuandae kongamano na nini. Hakuna mbiu. Vyombo, mwinjilisti, mwalimu, unajua mimi na kipawa cha uinjilisti, ila ukinulia microphone nitaanza kuhubiri nyumba kwa nyumba, nitahubiri mtaani. Sisi tulianza kupiga mbiu. Roho wa Mungu amefurika, Pentekoste imeshajaa mbiu. Ndio mbiu inapigwa. Nilikuwa nikihubiri masokoni, sina vyombo, watoto wangu ni mashahidi, sina spika. Nikimaliza kupiga mbiu watu 20 wamepiga magoti. Ndio leo mnaona watendakazi wamo vijana humo ndani, wengine wako wapi? Wanasema mwalimu, tunakuja Morogoro, tunakuja wapi ulipo, tunakuja Dar es Salaam. Nilikuwa nikipiga, wengine ni wachungaji, wako wengi, wote waliookoka kwa neno langu na kuhubiri kwangu. Wengi ni maaskofu, wengine ni wachungaji, kwa sababu nilikuwa napiga mbiu. Mbiu inatoka kwa Pentekoste. Leo hakuna mbiu. Mbiu iko wapi? Kila mtu anaona haya kwa Yesu, anamwonea Yesu haya. Sasa Pentekoste ikiingia ndani yako wewe kama kuhani, kila mtu anapiga mbiu, hawezi kutulia. Hawezi kutulia. Hilo ni jambo la saba. Nikiangalia muda wangu ni kama umeenda sana. Najaribu kutafuta kama nitaweza kuipakua hii Pasaka. Inanihitaji nipeleke kwenye ukurasa mwingine. Hasha niupeleke kwenye ukurasa, sitaweza kumaliza leo. Sitaweza. Hii ni Pentekoste na bado nimeimega kidogo kidogo. Kwa nasema mwalimu, nini maana yake? Angalia kitabu cha Isaya. Angalia kitabu cha Isaya. Hiyo ni kuonyesha hiyo mbiu. Angalia hiyo mbiu inavyopigwa. Holy, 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 holy. 58 mstari wa kwanza. Piga kelele wala usiache. Piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Wahubiri watu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Okay, mbiu imeachwa. Kwa kuwa siendi kwenye Pasaka, naishia kwenye Pentekoste siku ya leo. Na maana nikipanua nimekwambia chapter 12, chapter 4 verse volume 12 ni nzito. Haijawahi kusikiwa mahali popote. Jaribu tu kuonyesha maana ya Pentekoste. Watu wameshika siku wakaiacha Pentekoste. Alafu wanasema sisi tumeokoka. Kama unauna vitu hivi saba, Pentekoste hujaingia. Bado hujaingia Pentekoste. Ila umeishika siku yake. Kuishika siku yake haina maana umeishika Pentekoste. Okay, angalia. Umeacha kupiga mbiu. Maana anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Umeacha kupiga mbiu, alafu umeangukia wapi? Walakini wanatafuta kila siku.
Hupenda kujua njia zangu, kama taifa lililotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu. Ndio leo watu walivyofanya walokole. Wameacha kupika ile dhana kwa sababu ni Pentekoste, ile Pentekoste imeondolewa. Kwa hiyo wameanza kusema, oh, mimi ni mwombaji, namtafuta Mungu, tunafunga. Angalia wanachofungia, Mungu tubariki, tupe maisha mazuri. Unaona kitu hicho? Wameacha vitu saba ambavyo ndio Pentekoste yenyewe. Halafu walipoacha wakageukia, wanaanza kumtafuta Mungu. Mungu anasema mnanitafuta wapi? Pentekoste hii hapo nimewapa. Chukua Pentekoste. Oh. Yesu pamoja na uwezo wake na miaka 3.5 yote aliyofanya kazi, aliishia kuwapa Pentekoste. Kaeni mpaka mtakapovikwa uwezo. Subirini Roho aje. Hiyo ndio Pentekoste yenu. Mkimshika huyo, watu hawana roho, ila wana mambo ya roho. Wana mambo yake kama gazeti. Unajua ukishika gazeti hauna mambo ya hilo gazeti. Yaani una mambo ya gazeti, lakini wewe sio hilo gazeti. Sio, umenielewa? Maana wale waliokaa kwa lile gazeti wameandika habari humo za Lowassa, utakuta habari za mkuu wa nchi, utakuta habari za waziri yule, utakuta habari za Membe, habari za Manchester kwenye magazeti. Na leo walokole wengi wameshika magazeti, lakini wao sio gazeti, kwa sababu wewe ndio gazeti unatakiwa ushikwe usomwe. Maandiko yanasema ninyi ndio barua yetu tuliyoikatibu. Ninyi ndio barua yangu. Paulo anawaandikia wa Korinto, ninyi ndio barua yangu niliyoikatibu. Leo umeacha kuwa barua, umekuwa unapokea barua za ulimwengu, wakati wewe ndio barua unatakiwa usomwe kila mahali. Kila mahali watu wanatakiwa waandike habari zako. Wewe ndio barua yenyewe. Badala yake umeacha wewe kuwa barua, wewe ndio umeshika gazeti. Leo kanisa la Mungu leo limeacha kuwa barua. Kazi yake leo linaanza kupokea barua za dunia hii. Ingia Instagram. Hebu ingia Instagram huko ndani, tuone dunia inavyoenda leo. Bwana Yesu asifiwe. Ingia huko mitandaoni. Okay, sikwambii ni vibaya kama unatafuta habari njema. Lakini utaona vijana wengi wamejikita kwenye vitu ambavyo sio kipaumbele. Wamama wengi wameangukia kule. Kwa hiyo wameacha nini? Wameacha wao kuwa barua, wameacha kuwa beramu. Pigeni mbiu. Wameacha kuwa mbiu, wanasubiri mbiu ipigwe. Leo kuna mafuriko wanasikia. Yaani kazi yao wanakuwa leo wanasikia habari. Wao hawawi mbiu, maana mbiu ni hii. Wale jamaa waliopindua ulimwengu wamekuja na huku. Maana yake wale ndio mbiu. Wale ndio kelele. Habari ya mjini ni Paulo na Sila, ndio habari ya mjini. Kwa hiyo habari zote kwenye vinywa vya Watanzania lazima washike tengwa tengwa. Lazima usiwasikizishe watu mbiu. Wewe ndio piga mbiu mpaka watu waseme habari zako. Waseme habari zako. Kama umeshika injili ya mabadiliko, tushikamane, tuipige mpaka watu watuseme, waseme, kila redio iseme habari zetu, kila TV iseme habari zetu. Unajua kwa nini miujiza haitokei? Kwa sababu uko mjini. Unafikiri ukivuka mto na mambo wanataka kukutafuna, huo ushuhuda wake, unajua ni injili tosha. Unasema naenda kuhubiri Malagarasi, naenda kuhubiri kule Makutopola, mvua imetunyeshea njiani, mto ukatukomba, tukasimama kwenye gogo, simba akaja atulambe na nyoka kubwa chatu akatokea. Nikasema wewe chatu, nyamaza kimya. Chatu akanywea shwa, akasema salamu kwako. Huo ni ushuhuda, watu wanaokoka. Hasa kwa sababu hutaki kutoka mjini. Ili kwa sababu sharti ile nguvu ukishaipokea unaipokelea mjini. Ukishaipokea ile nguvu ya Pentekoste unaenda mashambani. Kila mahali unakwenda, kila mahali unaenda. Na mwisho wangu wa kuhubiri injili ya kitabu itakapokoma, nitakapotaka watendakazi waende kazini, utakuta mwalimu, tufundishe tena nguvu ya mabadiliko. Mimi nishafundisha. Muda ambao unataka watu watende kazi kwa ile nguvu, unakuta tu, leo hauji kutufundisha tena. Inakusaidia nini kama hujapiga mbio? Bwana Yesu asifiwe. Acha niishie hapa leo. Niishie hapa. Mwenye kuelewa na aelewe. Nahitaji muda mwingine, kama muda utaruhusu, tuendelee tena baadaye. Tuendelee na chapter hiyo, lakini haijaisha. Manake chapter 4 volume 12 kipengele B ambacho kinazungumzia Pentecost. Tutarudi baadaye. Baba, katika jina la Yesu, nalibariki jina lako. Wewe uliyekuwa mahali hapa, nyosha mkono wako juu. Mkono mwingine weka kwenye moyo wako. Mwambie Mungu kitu kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili yako. Wewe kama kuhani, wape watu unga mwembamba. Wape watu sadaka ya kutikiswa.
Katika jina la Yesu. Ikiwa neno hili e Bwana limetoka kwenye kitabu cha Nguvu ya Mabadiliko na linakwenda ulimwenguni kote kwa watu wote waliojiliwa kwa hili neno, wanaume na wanawake, katika jina la Yesu, uweza na nguvu viende na hili neno. Neno lako lisiende bila nguvu zako, liende na moto wako, liende na roho wako. Neno lako ni wewe mwenyewe Bwana, nenda na hili neno kwenye kila moyo wa kila mtu duniani, mioyo ya wanaume na wanawake, ya viongozi na watumwa, walio huru na wafungwa. Hili neno liende kwao, waliofungwa wakafunguliwe, walio huru wakajazwe zaidi, wenye dhambi wakaokoke, wakatubu. Liende kila mahali, likalete mabadiliko kwenye kila makusanyiko. Watu leo wameshika makusanyiko ya mavuno, lakini Pentekoste wameiarifu. Wameiarifu Pentekoste, wachungaji na makuhani, manabii na mitume na wainjilisti wameiarifu Pentekoste, lakini wanataka nguvu za Mungu. Rinda rabasa. Rinda rabase. Kailmone. Ibisonta molens. Lengadenanse molensia namona. Ribosikeira. Rekensina molesi.
Ikiwa neno lako,
Aliye na hiyo Pentekoste ndani yake, mambo saba yaliyomo haya ndani ya Pentekoste lazima yalete mabadiliko, lazima athari yake iende ulimwenguni kote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
yes, ikiwa neno lako Bwana limetoka kinywani mwa mtumishi wako, liondoke na nguvu zako duniani kote.
Herikase. Neno liende magharibi, liende mashariki, liende kaskazini, liende na kusini, liende kila mahali, pembe nne za dunia, liende pembe nane, liende pembe 12 za dunia, kila mahali ya Bwana ambako watu wako wapo, wakusanywe na hili neno, watikiswe na nguvu za Roho, watikiswe na wajazwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pentekoste inarudi, Pentekoste inarudi, inarudi Pentekoste inakuja ndani yako. Pentekoste inarudi, hadi kandarabosa, inarudi Pentekoste, inarudi Pentekoste, inarudi Pentekoste, inarudi ndani yako, inarudi ndani yako, inarudi ndani yako, inarudi Pentekoste. Lazima Pentekoste ya kweli isimame.
Uishi ndani yetu.
Holy, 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 holy.
Ndani yetu.
Rika, Rindarabasi, Rika, Rekesika, Randarabosi.
Samia watu, kusamia watoto wako, kusamia ya vijana, kusamia ya baba, ya mama ya Bwana.
Likarabosinderebosiriabasiki.
Pentekoste ikarudi ndani ya mioyo ya watu. Pentekoste ikarudi ndani ya mioyo ya watu wako Bwana, ikarudi ndani yetu Bwana.
Ekeriabosinderebonteriaba. Maneribosi.
Tukaishi katika Pentekoste, tuishi katika roho ya Bwana, tuondoke katika mwili.
Nani atakayewafunulia watu wako Bwana neno hili? Nani Bwana atakayewafunulia watu wako neno hili Bwana?
Bwana, tukupokee. Bwana, tukupokee Yesu. Bwana, tukupokee Bwana.
Likarabosekeriabosima. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana uwezaye kuwafunulia watu wako.
Tupokee neno lako. Likae ndani yetu. Pentekoste ya Bwana ikakae ndani yetu. Oh yes. Oh yes.
Ni wewe Bwana uwezaye kutikisa mioyo ya watu wako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Oh yes. Ndani ya watu wako. Oh Bwana, ukakae ndani yetu.
Likarabosika uwezaye kuachilia ule unga mwembamba ndani ya watu wako.
Ukakae ndani yetu. Oh Bwana. Oh Bwana.
Likarabosinda mwenye kuleta unyenyekevu, mwenye kuweka kutetemeka.
Oh Bwana. Oh Bwana. Ukakae ndani yetu. Oh Bwana. Oh Bwana.
Likanori ya mosima likaraboseke, achilia neema Bwana ya kupenda kusikia kutoka kwako.
Oh Bwana. Ukakae ndani yetu. Oh, ndani yetu Bwana. Ukarejea upya. Maana ulitoka ndani yetu. Oh Bwana ukarejee. Oh Bwana ukarejee.
Likarabosaya, maana unasema katika ile Mithali sura ya 9 Bwana mstari wa 10 kwamba e Bwana, kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na kumjua Mtakatifu ni ufahamu, e Bwana, utokao kwako.
Oh Bwana ukarejee. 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 Ukarejee Bwana. Ukarejee ndani yetu. Oh Bwana, ukarejee.
Likarabosima, nani awezaye kutusaidia Bwana kumjua mtume uliyemtuma kwa saa ya Bwana,
Ukarejee. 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 Oh Bwana rejea. Oh Bwana shuka. Oh Bwana shuka ndani yetu.
kwa injili ya uamsho, kwa injili ya uamsho,
Oh
Ni wewe uwezaye kutusaidia. Saidia watu wako Bwana, saidia watu wako Bwana, wamekamatwa kwenye masinagogi likanori ya bosaka, nani atakayewatoa Bwana?
Vikarudi ndani yetu. Oh Bwana, ukazaliwe tena Bwana, ukazaliwe upya ndani yetu Bwana. Maana ulikuwa uliondoka ndani yetu.
Likarabosima yanderi ya bosike, nuru yako Bwana ikamulike.
Oh, nguvu ndani yetu, ndani yetu nguvu yako. Oh, rudi ndani ya watumishi wako, rudi ndani ya watumishi wako, rudi wako Bwana, ikatikisa dunia, ikatikisa Mungu wa Tanzania, kila pande ya dunia, kila pande Bwana, ndani ya Tanzania, iangalie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Likarabosima yanderi ya bosika literi ya bosaya yekeribatana manderi ya bosiria likatoriaba. Tusaidie Bwana, saidia wababa kwa wamama, vijana ya Bwana, wa kike kwa wa kiume.
Oh Bwana shuka, oh Bwana shuka, oh Bwana shuka, Bwana shuka, Bwana shuka, Bwana.
Likarabosima yanteria bosaya, ni kazi ya mikono yako, ni kazi ya msalaba Bwana. Likaraboseke yanderia bosima, wewe
Nguvu yako ikashuke,
Shuka Bwana,
uliyepanga kukusanya
nguvu yako
shuka Bwana, shuka kwa
likarabosima, kusanya watu wako Bwana.
ikatikise ulimwengu huu.
shuka kwa moto wako.
Likarabosika, hiyo mbiu yako ikasikike katikati ya watu.
Tubadilishe, utubadilishe Bwana.
Likarabosima manderiaboshaka
Nguvu yako ikashuke, nguvu yako
Moto ukawake ndani yetu,
yeteriabosiki likarabosata.
ikatikise misingi ya dunia,
moto wako
Achilia Bwana,
ikatikise
ukawake tena Bwana, moto wako ikatikise ukawake upya Bwana, moto wako ukawake upya Bwana, moto wako ukawake upya Bwana, moto wako ukawake upya Bwana,
achilia Bwana ule moto wako ndani yetu e Bwana, ndani yetu e Bwana, utakaotufanya tusitulie, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Achilia huo moto ndani ya waombaji, ndani ya wainjilisti, ndani ya mitume, ndani ya manabii uliojisazia kwa zamu hii tena, kwa zamu hii tena e Bwana.
ukawake tena upya, tena ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana,
Likarabababaseke, kwa zamu hii tena Mungu mtakatifu, kwa zamu hii tena Adonai.
tunakuhitaji katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Likarabosekete, e Bwana, huo moto usioweza kuzimika ndani yetu e Bwana, kama vile ambavyo mitume e Bwana hawakuona maisha yao kuwa kitu. Likarabosiki manderiabosaya literebosika, uwe moto wako Bwana, uwe moto wako Bwana ukachiliwe ndani yetu, hata tusihesabu maisha yetu kuwa kitu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto Bwana, wewe ni moto, wewe ni moto Bwana, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao.
Rimandori ya Mosaya, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako.
Oh Bwana, oh Bwana, moto uwake tena Bwana, moto uwake tena, ukashuka duniani, ukashuka ndani yetu, ukateketeza vyote.
Likarabosika manderi ya Mosaya rikatoriaba, kwa ajili ya saa ya Bwana ulioijilia ulimwengu, ulioijilia ulimwengu.
Oh Bwana, ndani yetu Bwana, oh ukateketeza vyote, moto wako ukawake, moto wako ukawake.
Likarabasete manderi ya Mosiria yekerebosaya, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Oh Bwana, tukatangaza neno lako. Oh Bwana, tukapigane vita yenye moto ambao hujaonekana duniani, ambao hujatabiriwa duniani, ambao haujaonekana wala kusemwa.
Likarabosaka manteri ya bosike likarabosanda yeketeria bosima yeketeria bosima yeketeria bosima linderebosikita linderebosikita yekaraboseke.
Oh Bwana, oh Bwana, moto wako ukawake, oh ndani yetu Bwana, na moto wako ukashuka ndani yetu, oh shuka ndani ya Tanzania, ndani ya watumishi wako, oh shuka ndani yetu.
Tikisa ndani yetu, utujaze nguvu zako, moto wako ukawake. Likarabosaka yanderibateriama, ili Bwana tukaambukize, tukaambukize kila mahali tutakakoenda huo moto Bwana. Rikarabosaya, ukaachie milipuko kila tutakapokanyaga. Likaraboseke, waseme wale watu waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huko, e Bwana, ikawa ni injili iletayo matokeo.
Katika jina la Yesu, moto wako ukawake sasa ndani yetu Bwana, neno lako likajikuta ndani yetu,
Likarabosaka juu ya watu wako Bwana uliowaridhia na kuwakusudia katika huu msimu, katika hii saa.
neno lako Bwana, wewe ukikaa ndani yetu utakukuta ndani yetu. Oh Bwana, sisi ni makao yako. Oh Bwana, rejea katika makao yako, rejea katika makao yako Bwana.
Rabosheteliamanda likaraboseketeliama yanderiabosike manderiabosaka, moto wako Bwana ukawake ndani yetu, ukaanze na sisi Bwana, ukaanze na sisi Bwana.
Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh moto ukawake.
Likaraboseketelama manderiaboseketeriama, tikisa Bwana, tikisa Bwana, tikisa Bwana, tikisa Bwana. Likarabosetenamanda yekeribaseiko yapa yanderebosikiata linderebosike, ili nguvu yako isipunguke ndani yetu, tukashindiliwe vyema kwa ajili ya huo utumishi, tukashindiliwe vyema Bwana kwa ajili ya hiyo kazi. Likaraboseke, tusije tukaishiwa mafuta njiani. Likaraboseke, tikisa ndani yetu Bwana, tikisa ndani yetu e Bwana, achilia hiyo vibration yako ndani yetu e Bwana, ili tukakamilishe katika maandalizi ya sayo ya kazi e Bwana. Likarabosaya, huo mtikiso upite kwa watu ambao umewatenga kwenye mapango, walioko kwenye milima e Bwana, hata walioko majumbani wanaojiuliza maswali, ni wapi Bwana, tutokee na kukuabudu katika roho na kweli, tutoke kwenye hiyo milima likarabosaya. Huo mtikisiko Bwana
Uliseme ndani yetu, ututumie
uwafikie, uwafikie Bwana, uwafikie Bwana. Likarabo seketeriama linderebo sheke, moto wako ukawake hata Bwana kwa viongozi wa vyama na serikali, maana tunajua hata huko Bwana, oh, umejisasia. Likarabo setena mande likarabo shekeria basima manderiabo sikiata yeko ribasaika manteriabosaka, ukawake huo moto, ukawake huo moto, ukawake huo moto katika jina la Yesu.
katika roho, kuabudu katika roho.
Ribateria masaya manderi bosheke likatayo mandere bosiria masaka manteria bosheke lima.
Oh Bwana, jina la Yesu,
Uwezo wako Bwana, uwezo wako Bwana, nguvu yako Bwana iletayo matokeo katika injili ya uamsho Bwana, ikalete matokeo juu ya wote wanaofuatilia kwa njia ya YouTube we Bwana, wenye kuitazama hii madhabahu ya mtandaoni e Bwana, huko waliko robo siri ya Masaya manderi ya Mosika, walioko kwenye magari, wanaofuatilia ibada, walioko majumbani, wanaofuatilia ibada, walioko kwenye ndege, walioko kwenye maji, likarabosa kamande likatoria bosima manderi ya bosaka, uzuiliki Bwana na jambo lolote, uzuiliki Bwana na jambo lolote, ile tamaa yao ikanunue Bwana, likarabosaka manderi ya bosima manderi ya bosheke likatoria bosima manderi ya bosaka yeteri ya bosima yateri ya bosaya yateri ya boshanda likato, hata walioko makazini, walioko hospitalini, walioko magerezani, rabosimanda rabosimanda rabosimanda, nguvu yako ikapite,
oh Bwana, oh Bwana, mwambie oh Bwana, kwa Pentekoste Bwana, oh vitu saba, oh viachilie ndani yetu, ndani yetu, ukavirejeze sasa, ukavirejeze sasa, ukavirejeze sasa kwa watumishi wako ulivyoviachilia. Oh Bwana, ukavirejeze, eh Bwana, ukavirejeze, ukavirejeze Bwana, ukavirejeze Bwana, ukavirejeze, ukavirejeze. Oh Bwana, ah Bwana, oh ukavirejeze Bwana, kwa baba yule, kwa kaka yule, kwa mama yule, hata kwa kijana yule, hata kwa mtoto yule Bwana, ukavirejeze. Oh Bwana, virejeze Bwana, virejeze Bwana, virejeze Bwana, virejeze. Oh moto wake, oh Bwana, oh Bwana, moto wako wake ukaweke sasa kwa kijana yule, kwa baba yule, kwa mama yule, kwa dada yule.
nguvu yako ikapite, ikatikise moto wako ukawake ndani, moto wako ukawake ndani.
Oh Bwana, bibi yule, hata babu yule, hata mtoto yule. Oh moto wako ukawake sasa duniani kote, ukawake Tanzania, ukawake Uganda, ukawake Kenya, ukawake Rwanda, ukawake Somalia, ukawake India, ukawake Nigeria, ukawake Misri, ukawake hata Marekani, Japani, oh nchi ya kote.
Rabosimanda, maana umesema injili haizuiliki, umesema injili haizuiliki Bwana. Likarabosatana manderi ya boshekete likarabosa manderi ya boshekete mantori ya bosima manteri ya bosheke likandori ya bosaka likandori ya bosima manteri ya bosaiko yanteri ya bosheke, hata wale ambao Bwana likarabosima manderi ya bosheke mioyo yao ina kiu na hii Pentekoste linderebosika manteri ya bosaya manteri ya bosima linderebosaka ndani ya yale mambo saba uliotusemesha Bwana, likarabosekete manderi ya bosima tayo likarabosheke manderi ya bosima, achilia ndani yetu Bwana, likaraboshaka nguvu ya kutoa Bwana, likarebosaya manderi ya bosika yanteri ya bosima, ile sadaka yenye kukupendeza wewe Bwana, likarabosheke manteri ya bosima, achilia moyo wa upendo ndani yetu Bwana, kukupa vyetu vyote ulivyotupa Bwana, maana katika yote tunayoyamiliki e Bwana hakuna iliyo yetu.
Oh Bwana, moto wako ukawake hata Brazil, oh moto wako ukawake, oh Komoro, moto wako ukawake sasa, oh katika jina la Yesu. Oh wewe ni moto, wewe ni moto ulao, oh Bwana, wewe ni moto, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, oh Bwana, oh Bwana, unateketeza vyote, oh Bwana, oh Bwana, ukawake sasa, ukawake sasa, oh Bwana, ukawake, oh Bwana, ukawake, ukawake Bwana, ukawake Bwana, ukawake Bwana, weka ndani yetu, watu wako wakupokee, wakupokee katika jina la Yesu.
Likarabosimanda yeketeriabosika manderiabosama yeketeriabosima manteriabosika yanteriabosaya, tikisa Bwana rimandoriabosaya, ile roho ya utoaji likarabosaka manderiabosima ikapate nguvu ndani yetu e Bwana, tukayaachilie yote kwako, tukayaachilie yote kwako, tukayaachilie yote kwako. Likarabosima manderiabosheke yanteriabosiriama yakaraboshete manderiabosima manderiabosikiata likarabababaseke rapoteriamosiki manderiaboshekeria matai reketeriabosima manderiabosheke. Sante ole Bwana, orikarebosheke, tunakutukuza Bwana mwenye kutuhudumia kila wakati. Rikatoria bosima robo sheteria masiki, utukufu kurudie Bwana, heshima na adhama kwako we mwenye kutupenda upeo Rikatoria basama reketeria bosheke. Utukufu na wewe Bwana, utukufu na wewe Bwana, utukufu na wewe Bwana. Sante wewe uliye simba kabila la Yuda. Rikatoria basima, wewe ambaye ukiunguruma chochote cha uovu hakiwezi kustahimili mbele yako. Raboteria masiki jaderia bosima tayo rikateria bosiki. Unguruma kwa msimu tena Bwana, unguruma kwa msimu tena Bwana. Likarabosheteria mandaya yekeria bosima. Unguruma kwa wafanyabiashara, unguruma kwa wakulima Bwana. Rikateria bosima manderia bosheke yanteria bosima likateria bosaya rimande kwa viongozi wa nchi likatoria bosima katika jina la Yesu. Raboteria masiki yanteria bosaya likarabosika, ukajidhihirisha tena Bwana. Yakaraboshete manderia bosiki arabateria masaya araboshenderia bosiki. Liinuliwe jina lako Bwana, liinuliwe jina lako Bwana, liinuliwe jina lako Bwana. Wewe uliyemtuma mjoli wako Tengwa rikatoria bosima katika umsimu Bwana ndani ya taifa la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, e Bwana. Rabo sheteria masima mandori ya bosikiata, endelea kumtia nguvu mjoli wako Bwana siku hata siku, e Bwana, akalikamilisha lile kusudi. Likaramanderi ya bosima manteri ya bosheke karabateri ya mosima yandorobo sheketeria ma likarabosike manderi ya bosaikoyata yanderebo shekeriama likorobo shinde. Sate wewe uliye Bwana mandorobo bobo shekeriama likarabo seteria masiki jandorobo siya
Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya wema wake. Wale ambao mnatupata kwa njia ya Tengwa TV, unapopata ujumbe huu, rusha linki kwenye magrupu mengine, waambie watu kwamba tuko kwenye volume 12 chapter 4 na tuko kwenye jambo lile la kwanza la kuona Pentekoste, lakini siku ya kesho tutaendelea tena na jambo la pili la Pasaka. Tutaona jambo la Pasaka, muda wetu haukuweza kutosha. Chapter 4 ni kubwa, nimekwambia ina mambo mengi sana katika volume 12. Na tutakapotoka kwenye volume 12 tutaingia volume 13 ambapo tunahitaji kuachilia msimu mwingine tunapoenda kwenye 15 kwenda mpaka 20 pale mambo yatakuwa sio hivyo unavyoyaona. Maana kuna uwezo mkubwa wa Mungu unakwenda kuachiliwa ndani ya mioyo ya watu. Kuna mabadiliko makubwa yanakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe ambaye uko tayari kuyapokea haya mambo saba ili kuikamilisha Pentekoste, na pengine ulifikiri umeokoka, kumbe ulikuwa umejiunga na siku ya Pentekoste. Kwa hiyo mambo ya saba ndio yanaleta ukamilifu wa wokovu wako, kwa sababu ndio Pentekoste. Na ikiwa utahitaji kuendelea kusikia na kusikia, lazima usubscribe kwenye Tengwa TV ili kila clip inapotoka iwe wa kwanza kuweza kuipokea. Na kitabu hiki kinakwenda ulimwengu mzima, na mwezi wa tatu tunategemea kuanza kuchapa vitabu. Sadaka yako ni muhimu sana, na chombo cha sadaka kinapita mbele yako. Na ikiwa umesikia hilo somo vizuri, hasa lile jambo la sita la mwisho ambalo la sita kuachia na lile la saba ambayo tumezungumzia juu ya moto. Angalia maombi yako yana moto kiasi gani. Angalia ibada zako zina moto kiasi gani. Maana sharti kila kitu kipitishwe kwenye moto, na ukitaka kula chakula kizuri ni kile kilichopikwa kwa moto. Ndio maana moto upo. Na uliona faida ya Pentekoste siku ile wale mitume walipopokea kila mmoja ndimi za moto juu yake, ni ili kufanikisha mission ya Mungu. Hata sadaka zao walipozitoa walizitoa kwa njia ya moto. Maana yake kila mtu alitoa kwa kadiri ya alivyo navyo na zaidi ya alivyo navyo. Maana yake mpaka waliumizwa kwenye mioyo yao, moto ukawaka mioyoni mwao. Sijui kama unanielewa vizuri na uko tayari kusapoti huduma hii iweze kwenda ulimwenguni kote. Sikiliza, uwe wa kwanza kusapoti kwa sadaka yako. Usipofanya hivyo, watu watapita mgongoni kwako, watakukanyaga. Na wengine Mungu atainua mpaka kunguru, Mungu atainua mpaka na wadudu wanaotambaa, atainua mpaka ndege wangani kuweza, maana viumbe vyote ni watumishi wake kwa ajili ya kazi. Sikiliza, usije ukazidiwa na samaki aliyetoa dinari kwa ajili ya mission ya Kristo. Usizidiwe na samaki. Samaki alitoa sadaka kubwa akawalipia gharama Yesu na wanafunzi wake kulipa kodi. Kuna watu leo wanazidiwa na samaki kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule samaki alikula ile dinari, alijua ni chakula na alikuwa ameshiba kabisa.
Lakini akasema hapana, Bwana mkubwa amesema nitoe sadaka. Kama samaki alitoa sadaka. Na Yohana aliona viumbe vyote chini ya bahari, samaki, aliona wanyama, aliona miti na ndege vinatoa sadaka ya sifa. Usije ukazidiwa na viumbe kutoa sadaka. Toa sadaka yako mpaka moto wake. Mungu akubariki. Utanishukuru siku hiyo ukiingia mbinguni. Najua siku ukiingia mbinguni utanishukuru. Utakapokuta hazina zako mbinguni zimejaa, Yesu anakuambia karibu mwanangu. Atatoa leso nyeupe, anakufuta kwa kitambaa chake machoni. Machozi yako yataondolewa. Dunia hii inapita. Miaka yetu ni 70 tukiwa na nguvu 80. Umebakiza miaka mingapi? Na umeweka hazina nyingi kwenye manyumba yako, kwenye mabenki yako. Usimpe Bwana injili ikaenda. Na muda wa mission hii kuanza kwenda mkoa kwa mkoa umekaribia. Ni mwezi wa 3 kwenda mwezi wa 4 tunaanza kwenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Kazi yako ina thamani sana. Maana Yesu alisema kadhalika mtu aliyeacha vyote kwa ajili yangu, kwa ajili ya injili na kwa ajili ya Yesu. Ukimpa Bwana hutapungukiwa. Mungu atakupa mara 100 hapa duniani na baadaye ufalme wa mbinguni. Vyombo vya sadaka vinapita, CRDB, NMB ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. M-PESA, Airtel Money, Halo Pesa pamoja na Tigo Pesa zinapita mbele yako. Ni sadaka. Usiache chombo cha sadaka kikapita. Klipu hii inapopita, kila chapter inapopita mbele yako, usiache mikono mitupu. Mungu ataenda na wewe katika maisha yako. 2024 iwe ya baraka kwako. Mungu akujaze kila aina ya mema yatokayo juu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.